Riziki Saidi Lulida.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipatia nafasi na mimi kuchangia katika hoja ya bajeti ya Wizara ya Kilimo. Kilimo ni uti wa mgongo. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia kupata afya njema na kuwepo hapa, na sisi ni wawakilishi wa wakulima. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hekima, utulivu na amani aliyojenga katika nchi hii na kuleta kuheshimiana, ndio tumefika hapa. Nchi ambayo haina utulivu hata kilimo hakiwezi kufanya kazi. Lakini kwa hekima yake ameifanya nchi imekuwa na hekima na kuwachagua vijana hawa. Mimi nilikuwa nao kamati ya bajeti na wajua vizuri sana, namjua Bashe, namjua Silinde, tulikuwa wote kamati ya bajeti. Kwa kweli walikuwa wanafanya kazi kubwa sana na mimi nawapongeza sana. Kazi zenu zinaonyesha sasa hivi kama nyinyi vijana mnakwenda na 4G ya dijitali. Nimshukuru Katibu Mkuu Gerard Mweri na wenzake watendaji wengine. Mimi kwa heshima ya mkoa wangu wa Lindi na Mtwara na Ruvuma, wakulima wa korosho, tunasema asanteni sana. Korosho ilichezewa kwa muda mrefu. Kwetu sisi korosho ilikuwa ni vita ya kiuchumi. Watu walikuwa wanahakikisha wananunua korosho kwa bei ya kutupa kilo moja shilingi 600, wakapandisha mpaka 2000, lakini hata hiyo unapata kwa bei nusu nusu, haupati yote. Sisi ndio wa kwanza kuanza na stakabadhi ghalani. Lakini tuseme kweli, kwa upendo wa Mwenyezi Mungu, leo korosho tumefikia zaidi ya shilingi 4050 kutoka 1200 zao ambayo lilikuwa linachezewa mpaka kufikia hapo. Tunasema asanteni, wakulima wanaheshima, wanaheshimika huko nyumbani. La pili, tumepewa pembejeo bure, ruzuku ya pembejeo bure, viuatilifu bure. Tuseme nini sisi wakulima zaidi ya kuongeza kilimo tu? Mheshimiwa Mwenyekiti, zao la ufuta lilishakufa. Leo kila mtu watu wanahama huko Sikonge, wanahama Tabora, Mwanza, watu wote wanakimbilia Lindi kwenda kulima ufuta. Kwa vile kule kwanza tunapata ufuta ambao ni bora. Hii yote ni kwa ajili ya kuwa kuna utulivu, kuna amani, kuna kuheshimiana, na hata hivyo mazingira bora yamewafanya watu waweze kulima kule kusini. Nimeona katika hii bajeti mahindi yameongezeka, mchele umeongezeka, korosho imeongezeka, kahawa imeongezeka, miwa imeongezeka. Tunataka nini zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu na kumshukuru? Usiwepo shukuru kwa kidogo, basi hata kwa kikubwa uweze kukishukuru. Maana yake leo wakulima, mimi ni mtoto wa mkulima, lakini mimi mwenyewe ni mkulima, nalima alizeti na nalima mahindi. Nasema Mwenyezi Mungu, haya tunayoyaona yazidi kuongezeka. Tuna nafasi kubwa ya kuongeza ili kilimo hiki tulichofikia asilimia 4.1 kiweze kuongezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninazungumzia swala la matrekta. Nimeangalia matrekta yamegawiwa gawiwa Tanzania mzima, mkoa wa Lindi na Mtwara haipo. Hakuna haja ya kugawa sungura nusu nusu. Kama ni maendeleo yasiwe na kibaguzi baguzi, na Lindi tunataka matrekta. Nimeongea na baadhi ya wabunge wenzangu, Kilwa walishaomba BBT lakini hawakupewa trekta hata moja. Sasa tunataka vijana wa kusini ambao walikuwa ni wazurulaji ovyo ovyo, na wao wafikiriwe kupelekewa matrekta ili na wao waweze kuendeleza sala la kilimo kwa ubora wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitazungumzia heshima kubwa anayotupa Mheshimiwa Rais ni kubwa, lazima tuseme asante wa Tanzania. Leo unaona vurugu za kiuchumi hizi, economic crisis ambayo tunaziona, economic interference, business interference, colonization interference, hizi zote ni kwa ajili ya uchumi tu. Na sasa hivi tunasema tumepata vijana mahiri ambao wameweza kusimama na mataikuni. Mataikuni hawa wametajirika sana na nchi yetu, lakini hawajatujengea hata shule, hawajatujengea hata hospitali, hawajatupatia hata ile hela wanayoipata wakawa matajiri kusema watatunufaisha Watanzania. Wao ni kuchuma na kwenda mbele. Hatukubali. Tanzania tumefikia mahali ambapo tunampa mzigo mzito huyu kijana, kwa wale kwanza hawatakubali kumwona mtu anakuwa strong kama vile. Kijana yeyote wa Kiafrika, wa Kitanzania akiwa strong lazima akutane na crisis. Naombeni Mwenyezi Mungu atawapa ulinzi. Na wao wale kajifana nchi hii wanaichezea wanavyotaka. Tumefika mahali tunasema enough is enough. Wajiulize, wanafanya biashara kubwa kwa kutumia uchumi wa Tanzania.
Tumenufaika nini na wao zaidi ya wao kututakia kununua vitu kwa bei ya chini na kwenda kunufaika huko nje? Leo tunataka ulimwengu wa viwanda vya korosho viwepo Mtwara. Basi kana waziri wako wa viwanda, una uwezo wa kufufua viwanda vyetu. Lindi hakuna kiwanda hata kimoja, lakini kiwanda kile ni ajira tosha kwa watu wa kusini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaizungumzia Nachingwea. Katika ukoloni walipima ile eneo wakakuta soya, ardhi ya Nachingwea ni kwa ajili ya kilimo cha soya. Ardhi ya Nachingwea ilikuwa ni ardhi mojawapo fertile mpaka ilitolewa treni kutoka Mtwara mpaka Nachingwea. Maana yake nini? Kuhakikisha Nachingwea yenye maendeleo ya kilimo inawezekana. Kakae chini mjiulize tunafanya nini kuisaidia Nachingwea. Kuna famu 1 mpaka famu 17. Famu 1 mpaka 17 ambao waliacha wakoloni yako pale mpaka sasa hivi. Tunaomba yale mashamba sawa. Swala la zao la soya ndio linastawi sana Nachingwea. Soya, karanga, mahindi. Ni matumaini yangu haya mazao ambayo tunayazungumzia sasa hivi tutazidi kuboresha na kuweza kuwapa kipaumbele. Biashara ya soko. Mheshimiwa Bashe, wewe ni mwanangu, ni marafiki zangu. Naomba tutengeneze ujirani mwema kati ya Tanzania na Komoro. Komoro ni nchi ya jirani. Tukitegemea masoko ya nje yakitukatalia sisi, tutakuwa tumekwama na mazao yetu. Komoro ni watu ambao wana asili ya kusini. Chakula chetu ni kimoja, mazao yetu ni kimoja. Kaa chini na mabalozi, balozi Yakubu na nchi ya Komoro, tuone tunafanya nini ujirani mwema kwa kuwapelekea chakula. Maanake Komoro yote unayoiona wanaitegemea chakula Tanzania bara. Hivyo tukifanya mradi ule wa Mtwara na Lindi kupeleka bidhaa zetu Komoro, utatujengea uchumi bora katika mikoa ya Lindi na Mtwara na Ruvuma. Nimeangalia katika miradi ya umwagiliaji, nimesoma toka mwanzo mpaka mwisho kwa muda mfupi. Bado tunahitaji umwagiliaji kusini, kuanzia mto Rufiji, mto Mbwemkuru, mto Matandu, mto Ruvuma, ni maeneo yenye mito, tunahitaji umwagiliaji wa kutosha.
Asante Mheshimiwa.
Mimi nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa.